Mwanamuziki kutoka Afrika ya Kusini, hapa namzungumzia Tyla, ndiye msanii pekee wa Afrika aliyeibuka mshindi katika tuzo za 66 za Grammy kwa mwaka 2024, just imagine, ambazo zilitolewa katika ukumbi wa Crypto Arena huko Los Angeles nchini Marekani. Tyla mwenye umri wa miaka 22 ameshinda katika kipengele kipya cha Best African Music Performance baada ya kuwabwaga washindani wake wote kutokea nchini Nigeria ambao ni Asake, Burna Boy, Davido, Ayra Starr. Star huyo wa mapiano anakuwa msanii wa kwanza kushinda kipengele hicho ambacho waandaaji wa Grammy Recording Academy walikitambulisha mwaka uliopita kwa ajili ya aina zote za muziki kutokea barani Afrika. Ushindi wa Tyla unakuja wakati akiendelea kufanya vizuri na wimbo wake wa Water unaovuma au uliovuma duniani hadi kuingia chart za Billboard Hot 100 na kumfanya Tyla kuwa msanii mdogo zaidi na wa pili Afrika ya Kusini kuingia katika chart hizo baada ya miaka 55. Oh my God. Je, huyu ni nani na safari yake ya mafanikio ilianzaje? Laura Seeth Tyla alizaliwa Januari 30 mwaka 2002 huko Johannesburg nchini Afrika ya Kusini na kusoma sekondari ya Edglen walipohitimu mwaka 2019. Alijiunga na chuo kusomea uandishi au uhandisi madini, ila alikatisha masomo na kujikita katika muziki. Aliachia wimbo wake wa Getting Late uliotoka mwaka 2021 akimshirikisha Cold Drink, na punde tu Epic Records walimsaini na ukawa mwanzo wa mafanikio yake. Akiwa anajitafuta, Tyla alisikiliza aina mbalimbali za muziki kama Afrobeats, amapiano, house, pop na kwaito, ila nyimbo nyingi za R&B na pop ndizo zilisikika zaidi akiwa nyumbani, na alipenda kuwatazama wasanii wakubwa waliofanya aina hiyo ya muziki. Nilimtazama sana Michael Jackson kama mtumbuizaji mahiri, vile vile nilimtazama sana Rihanna na Aaliyah pia. Anasema kwamba Tyla katika mahojiano yake na People na kuongeza kwamba lakini ulipofika wakati wa kujua sauti yangu nilijua kuwa nahitaji utamaduni wangu ndani yake, hivyo nilitengeneza wimbo wangu wa kwanza wa mapiano Getting Late na kuongeza vionjo vya pop pamoja na R&B ndani yake. Amesema hivyo Tyla. Tyla akiwa anakaribia kumaliza shule alianza rasmi muziki na kutuma video zake akiimba kwenye mitandao ya kijamii hasa TikTok. Anasema kwamba muziki ndio ulikuwa chaguo lake la mwisho katika maisha yake. Hakutaka kitu kingine zaidi ya muziki. Nilikuwa nasoma na kujiandaa kufanya mitihani yangu ya mwisho, lakini kila weekend nilihakikisha naenda studio na kurekod, kufanya mazoezi na kupiga picha. Anasema hivyo Tyla ambaye ni hodari wa kunengua. Basi nilipomaliza shule wazazi wangu waliniuliza nitasomea nini, nikawaambia mara moja nataka kuingia kwenye muziki. Baada ya kushawishika sana waliniruhusu kufanya hivyo wazazi wangu. Hata hivyo, mitandao ya kijamii hasa TikTok ambao ana wafuasi au followers zaidi ya milioni 7 ina mchango mkubwa katika safari ya mafanikio yake. Tangu akiwa mdogo alikuwa huko akitazama mambo yanavyoenda na kutengeneza maudhui yake. Nilikuwa kwenye mitandao kipindi hicho nikiwa na umri wa miaka 12 au 13 hivi. Niliazima simu ya baba yangu ili kutengeneza akaunti za mitandao ya kijamii. Sikupaswa kuwa nazo katika umri huo, lakini nilipenda tu picha na kutengeneza video na muziki. Kwa sasa nimeanza kuhisi shinikizo kubwa katika mitandao ya kijamii kwa sababu idadi ya mashabiki inaongezeka kwa kasi kubwa. Ninaelewa ni sababu ya ushawishi nilionao sasa, ila ni lazima niwe makini zaidi ninapotumia jukwaa langu, anasema hivyo Tyla. Amesema alipoachia wimbo wake wa Water na kufanya vizuri, alianza kupata wasiwasi kuhusu ubora wa video yake.
Walienda kushoot video tayari, wimbo ni mkubwa kila sehemu. Alifanya kazi na director Chad ambaye alikuwa na ndoto za kufanya naye kazi. Siku anayeona video hiyo akajua lazima ibambe. Video ya wimbo wa Water iliyotoka Oktoba mwaka 2023 ndani ya miezi mitatu imefikisha views zaidi ya milioni 118 on YouTube na kuandika record Afrika kama video ya msanii mdogo kufikisha views milioni 10 ndani ya muda mfupi. Ikumbukwe wimbo huo wa Water ambao ndio umempa ushindi wa Grammy kwa mwaka 2024 umemfanya Tyla kupanda hadi nafasi ya pili katika orodha ya wasanii Afrika wanaofanya vizuri katika jukwaa la kusikiliza muziki la Spotify, ikimpiku Burna Boy. Novemba mwaka 2023 Tyla alipata wasikilizaji wa mwezi, yani monthly listeners, zaidi ya milioni 27. Hakuna msanii wa kike hapa Afrika amewahi kufikia namba hizo, huku akiwa msanii wa kwanza Afrika ya Kusini kupata wasikilizaji zaidi ya milioni 10 on Spotify ndani ya mwezi mmoja. Just imagine. Mimi naitwa PD Gwai na hii ni Bongo Podcast.